Heshima Bongo Flava inatukutanisha na mabrother ambao wamelihudumu ili game kwa muda mrefu kidogo, na leo umekuwa shuhuda wa kuja kuwashuhudia ndugu zako, familia yako Dojo na Kaya wakipewa crown na kuheshimishwa.
Yeah. Ndivyo. Yeah. Yeah, sure.
Wakati unaona mtiririko na namna ambavyo Daywaka wameamua au kuchagua kufanya hii program kwa ajili ya kuwaheshimisha ndugu jamaa na marafiki, ikiwa na wewe leo ukipanda jukwaa lile, hata kama bado raundi yako, lakini na wewe umetambulika kwamba ni mmoja kati ya watu ambao ni waasisi.
Yeah, sure. Yeah. Yeah, ndivyo.
Kitendo hicho unakichukulia ni kitendo cha aina gani?
Kwa kweli ni cha kuheshimisha na ma legends kwa hali ya juu sana, na inatakiwa kupewa big up kwa Brother Sugu na management nzima ambao wamefikiria hiki kitu ambao wanafanya kiendelee ku happen, kwa sababu inaleta heshima na watu kutambua asili ya mziki pia. Yeah.
Bwana, long time uko mjini hapa, huu ndo mzee wa mashamba, umejikamili, umejimegea kiekta chako fulani hivi.
Mambo mengi, miguu yote inacheza, kwa hivyo mjini, shamba, mixer mixer, yeah, hivyo. Yeah, lakini tunaendelea kufanya kazi, project tunafanya pia, sio kama tumechill kabisa, tunafanya project bado, lakini ni mapema kutangaza au kusema kama lini labda tuta release. Yeah, bado naendelea kufanya kazi, yeah. Yeah.
So Mandojo na Domokaya, leo umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao umekuja kushuhudia.
Yeah.
Historia yako na wao inazungumzaje? Unakumbuka nini, labda pengine kitu gani ambacho kwenye karia yenu mpaka leo unaweza kusema kuna namna mmejichanganya changanya mpaka kufikia hapa?
Mandojo, Domokaya ni watu ambao wamekuwa marafiki wangu wa jirani. Tumeshawahi kuishi pamoja, kushirikiana mambo mengi pia, kwenda kwenye shows tofauti, kushirikiana pia hata kwenye miziki tofauti hapa na pale. Tumeishi maisha mengi pamoja ya kimziki hadi kufikia kuweza kushirikiana hata ngoma kadhaa pia. Yeah. Yeah.
Kwenye game hili la Bongo Flava, kwa ara zao za muziki na namna ambavyo wameattach kwa muda mrefu, unadhani Bongo Flava inajivunia nini kwao?
Sorry?
Dojo na Kaya kuhudumu kwao kwenye muziki kwa muda mrefu kupitia ara zao za muziki, sauti, unadhani muziki wetu umenufaika kwa kiasi gani?
Yeah. Yeah. Yes. Yes. Tumeweza kuona figa ya watu ambao wanaweza wakafanya mziki wa live, wanaweza sio tu kuendekeza playback, vitu ambavyo dunia inabadilika, vitu ambavyo dunia inabadilika, hivyo huwezi kuendekeza kila siku ma playback. Kwa hiyo ukiona Dojo na Domo na Kaya hivyo ni watu ambao wanakurejesha kwenye mziki asilia, kama unaweza ukafanya live pia kama wao ambavyo wanafanya, wana play guitars na kuimba kwa pamoja, ku rap hivyo. Yeah. Kwa hiyo ni watu ambao wanaonyesha uhalisia pia na wana tone ile ya Kitanzania, unapata flavor nzuri sana pia. Yeah.
Sasa angalia kamera, huenda Watanzania waliokuwa nyumbani au wanafuatilia mitandao yetu wanaona kama nataka niwaibie hivi, anaongea na nani?
Yeah. Yeah.
Tupe some it's kidogo ya mstari wako kidogo kabla sijakuacha kwenda jukwani watu wakaendelea kukufaidi huko ndani.
Bachelor, sitaki tena kuwa bachelor, japo maisha ya kisela sometimes yananipa raha. Bachelor, sitaki tena kuwa bachelor, japo maisha ya kisela sometimes yananipa raha. Yo man.
Hatari sana mjomba.
Bless sana.
Najua hilo jukwaa leo litapata shida sana juu yako.
Tuko vizuri sana kwa hili.
Wasafi TV.